Moto ya hili eneo kwa maana ya uhitaji wa haraka wa nyumba za walimu na hostel hata za kuanzia. Kwa eneo hili lilivyo na kwa hatua hii, kwa hizi structures zilizopo, kama zinaweza zika accommodate hiyo idadi ya wanafunzi wanaoweza kuanza, basi awamu inayokuja iwe ni ya nyumba za watumishi na hostel, hata angalau kwa wasichana wanaoanza. Huku bado ni pembeni sana ya hapa ya Singida. Bila kuwa na hostel, hata kama private na wenyewe sekta watajenga jenga, lakini ni bado itakuwa haziwezi kutosheleza mahitaji tunayohitaji, na hasa kwa watoto wadogo wanaomaliza, wanaoanza au wanaweza tu form 4, bado ni wadogo sana, wanaweza wakahitaji kulala au wanapokuwa wanatoka baadaye itakuja kuwa na hostel inaweza kutosha. Hili la hostel ni jambo la msingi sana, na kuanza na nyumba za watumishi za angalau za kutosha. Ni bora hata tukachelewa kupata administration block, lakini tukaanza na nyumba za watumishi. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni elimu ya muhimu sana tutakapokuja kwenye budget. Sina kwenye budget hii inayokuja tumetenga kiasi gani?
Hii ya tumetenga bajeti ya kuhamishia tu watumishi, kwa sababu ya kuhamishia vifaa ili tuweze kuhamia huko.
24 25 ya kuhamishia watu ili kuweza kuhamia. Kwa hiyo budget iliyotengwa ni ya kuhamishia, hakuna ya construction.
Ni habari ya kuhamishia.
Yeah.
Sasa tulikuwa tumeshaanza kufikiria habari ya Tanga.
Tutajaribu. Aha.
Tulikuwa tumeshaanza kufikiria habari ya Tanga kwamba hawa wakihamia huko angalau tena na kule tuangalie, kwa sababu hali ya kule ni mbaya kidogo.
Tuangalie cha kufanya. Ni mbaya kidogo. Yeah, basi mimi nafikiri kwa structure hizi tunaweza tukasema iitwe tu awamu phase 1, kwamba chuo kimeanza na tumeanza kwa phase 1 ili tuweze kuhama kwenye yale majengo. Na naomba kama ambavyo mmeeleza kwamba ifikapo tarehe mwezi wa 11, mwezi wa 11 kule mfute mkataba na mhamie huku ili serikali isiendelee kupata hasara ya kulipia.
Yeah.
Kwa hiyo maandalizi haya na kasi lazima wote sasa macho yetu yawe hapa. Nitaenda kuambia na wenzangu ofisini wote tupite pite hapa sana ili kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika, kwa sababu vifaa mmekwisha vinunua na mnataka kuonesha uzuri wa force account. Na kwa kweli hapa mimi nimeona ni force account ambayo mmeshirikiana vizuri, na kwa sababu tu ni taasisi pia za serikali kwa serikali. Niwapongeze sana Chuo cha Ufundi Arusha Consultants, na niwapongeze hata mafundi mnaowatumia ambao wanajenga, lakini niwapongeze pia na nyinyi wa upande wa chuo. Sijaona aina ya ubabaishaji, naona simenti kweli kweli, naona tofali kweli kweli, sijaona ubabaishaji. Kwa hiyo kumbe force account bado ina uwezo wa kufanya jambo kubwa. Hapa tungelikuwa tunajenga na mkandarasi, tulikuwa na madelays mengi sana, ma certificate hayajalipwa, unpaid certificate, tulikuwa na contradiction kubwa sana. Lakini for now we are okay kwa sababu tumezingatia kanuni na taratibu za force account. Force account inaharibika pale kunapokuwa kuna watu sio waaminifu, hususan kununua vifaa vinavyozidi mahitaji, kwa sababu tu aina ya kifaa hicho unachonunua kinashawishi kupatikana fedha nyingi, basi mtu anaanza kuzoa tu vifaa alafu yanabaki. Lakini jambo jingine ni mkanganyiko, mahitaji ya mkandarasi na mnunuaji wa vifaa hawazungumzi lugha moja. Kwa hiyo vinakuwepo vitu ambavyo pengine ni substandard, lakini mimi naiona it's a treated wood, treated wood. Naiona mbao ni mbao ya inchi 10, inchi 6, unaiona kabisa ni mbao ya nje, inchi 4, inchi 4, ngapi ngapi, lakini unaona cement imetumika, unaona upper beam, unaona tena katikati, unaona. So I see value for money, na naona jengo lina la kudumu kabisa. Hapa hata mkija kutoa hizi bati unaweza ukaweka suka nondo ukamwaga slabu ukajenga gorofa. Kwa hiyo kwa kweli jengo la serikali linatakiwa liwe hivi. Yaani niwapongeze sana kwa kazi nzuri, lakini jingine kwamba hili eneo lina upepo sana, kwa hivyo lazima mpande miti sana. Kwa hii layout ya hapa lazima mapema kabisa mifanyie grading, msafishe barabara zake zitambulike, ili mnapopanda miti tena isije kuja kusumbuliwa. Lakini hata maisha ya watu wanapoanza kuja hapa watumie kulingana na layout plan ilivyo na barabara zilivyochorwa. Kama kwa kuingilia ni huku, basi tengenezeni barabara, kwa sababu just sio gharama kubwa. Nyinyi mnatumia force account, mnaweza mkahaya tu greda kwa siku moja inalipiwaga milioni 1 au 700,000.
Hata sisi tuna haya kwenye shughuli zetu. Just haya unasimamia hapa hapa barabara, mnachukua watu wa TARURA wanasaidia, mnasimamia barabara zetu ni hizi. Siku moja tu mmemaliza na mmetumia si ajabu ifike hata milioni 3. Ili eneo liweze kueleweka, libainike, lile ambao mtakao mmeamua kuliendeleza na miti yake ianze kupandwa kwa utaratibu mzuri. Na hapo ndipo watu wanaona kwamba hapa there is a serious project. Na kama nilivyosema, mkuu wa mkoa pia nimeongea naye Ali Badendeko, na nimshukuru sana mwakilishi wa mkuu wa mkoa. Sisi tunafurahia sana mnapotupa ushirikiano. Tupo huko lakini tulisikia kwamba mnatunga mkono sana. Mkuu wa wilaya akatembelea hapa, mkuu wa mkoa akatembelea hapa, lakini mkuu wa mkoa amenihakikishia kwamba hili la barabara ni la kwao. Anasema hili wao watasimama nalo wahakikishe kwamba hapa kama taasisi muhimu katika mkoa wao inapata hii miundombinu ya barabara ili shughuli zisikwame. Kwa hiyo tujipange, mwezi wa 11 sio mbali. Tumebakiza miezi mingapi? Hadi miezi minne. Hadi miezi minne. Kwa sababu lazima mwanze kuhama ifikapo mwezi wa 10 mwanzoni. Kwa hiyo mna miezi minne tu. Kwa miezi minne kwa kweli ongezeni kasi. Kama bwana hana mafundi basi waongeze kasi, mnaweza mkaambia ongeze na mafundi wengine wapige hizo plaster haraka haraka, waanze skimming, mambo yaishe. Yeah. Kwa hiyo niwapongeze sana, endeleeni, kazi nzuri.
Asante sana.